Wapya tunaweka kwa mpango ya Climate Works. Nyinyi mnanielewa? Tuwalipe mshahara, wajisimamie, ndio tuweze kujenga Nairobi hii. Vile vile mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja? Hawa ni 25,000 wa Nairobi, lakini Kenya mzima kuanzia tarehe 1 vijana 110,000 watakuwa wanafanya kazi katika miji tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Vijana pia ingia katika taifa letu la Kenya mbele. Vijana mko jameni? Vijana tunaelewana? Ile tumesema, na mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi letu la Kenya. Sijuzi kulikuwa sikuna maisha na biashara ilichomwa, sikuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Kuna watu wanataka kutushughulisha na kuchoma nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze, kuchoma nchi haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sijui kama tunaelewana my friends. Sema tujenge taifa letu, ama tujenge taifa letu la Kenya, ni kwa tujenge. Na mimi nataka sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Hatu kabila katika taifa letu la Kenya. Sema kwa mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutazima ukabila. Sisi ni friends. Sisi ni watu wa nchi moja, tuweka pamoja. Tahakikisha ya kila jamii, kila sehemu ya kila dini ya kiungana, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mungu anajua sababu gani sisi wote tuko tayari. Mtu aliomba ruhusa kufika Kenya? Kuna mtu aliomba ruhusa asaliwe kwa jamii fulani? Nasema tu wa nguvu. Kana ni udhaifu. Mnasema tuungane? Hebu tuungane jameni. Tuungane bwana, twende mbele pamoja. Ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze wale ambao wana maneno, mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi? Wamechanga nyumba ngapi? Mimi nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana? Ruto. Wapi mambo ya elimu? Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi, kwa sababu hawatajua nini watasema. Mimi nawauliza. Aya. So mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, sawa sawa, mimi nawaomba kwa heshima, naomba vijana wetu wa Kenya, mimi nawaomba vijana, tunataka elimu yenu na nguvu yenu na uwezo wenu.
itumike katika kujenga taifa letu la Kenya. Tuwapange na ajira,